Napenda niahidi kuwa nitashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Dr. Shein pamoja na serikali ya Zanzibar katika kuhakikisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yanaendelea kudumu na hakuna mtu au kikundi chochote cha watu kitakachochezea mapinduzi haya. Mapinduzi haya ndiyo yameifanya nchi yetu iwe salama. Mapinduzi haya ndiyo yametufanya sisi tuwe na amani. Na palipo na amani na utulivu ndipo majengo kama haya yanaweza yakajengwa. Pasingekuwa na amani hapa, jengo kama hili lisingeweza kusimama lenye thamani kubwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuyadumishe mapinduzi ya mwaka 64, lakini tuendelee kutunza amani yetu. Palipo na amani, uchumi wake hupanda juu. Palipo na amani, pana maendeleo. Palipo na amani, elimu itatolewa. Palipo na amani, utulivu upo. Na palipo na amani, pana Mungu pia. Kwa hiyo tuendelee kutunza amani yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu.